العزيز الرحمن المعبود في كل زمان. وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين، القائل: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فيا أيها المسلمون الكرام، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا، فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا. Ahbabi fillah, baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, tukiwa tupo katika mwezi ambao kwamba amezaliwa ndani yake bwana mkubwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na ndani ya mwezi kama hunu yatupaswa tumsome Mtume, tuyasome aliyoyapitia. Lengo si mujarradi wa kusoma historia, lengo sio mujarradi wa kumsoma Mtume tu, lengo ni kumsoma na kuyasoma yale aliyoyapitia na kuweza kuyafahamu na kuyajua, tukaweza kuyaiga yale alofanya mazuri, tukaweza kujiepusha na yale ambayo kwamba amejiepusha nayo yalokuwa mabaya, na tukaweza kuyafahamu na kuyajua yale ambayo kwamba Mtume ameyapitia kwa maadui zake, na kujua kwamba mimi na wewe pia vile vile tunao maadui, twaweza kukumbana nao, twaweza kupatana nao, twaishi nao, ili njia gani tutaweza kujiepusha, njia gani tutaweza kuyaepuka yale madhara yao, ni mpaka tumsome Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na leo khutba yetu ya leo itatuelekeza katika baadhi ya mambo ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikumbana nayo akiwa ndani ya da'wa yake. Katika da'wa yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikumbana na mambo mengi sana, hatutoweza kuyaeleza yote, bali tumeweza kudondoa dondoa baadhi ya mambo, na tukiangalia katika yale mambo basi tujue kwamba na sisi tuko katika mkondo huo, awe ni shekhe, awe ni ustadhi, awe ni imamu, awe ni mzazi, awe atakayekuwa, jua kwamba katika haya tutakayoyaeleza, basi huenda moja au jengine litakuambata au linakuambata au linakufuata. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, katika mambo ambayo kwamba amekutana nayo, Makureshi waliweza katika uslubi wao mkubwa ambao kwamba wametaka kuizima nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipotaka kuzima Uislamu walitumia nguvu kubwa sana. Miongoni mwa mambo walioyafanya ni kufanya taaruf, Walijitokeza na kutuma watu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaposoma utakuta Makureshi walikaa kikao baada ya kuona kwamba mengi wamefanya, lakini Mtume amesimama, amekuwa na thabati katika dawa yake. Katika dawa yake Mtume amesimama na msimamo wake. Wakaamua kwamba wamtume mmoja katika watu wanaomwamini ambaye ni Utba ibn Rabi'a, akijulikana jina mashuhuri ni Abul Walid. Huyu alitumwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aende kwa Bwana Mtume akamwambie, akamueleze baadhi ya mambo ambayo wamekubaliana wao Makureshi. Mambo yenyewe ni gani? Abul Walid ni mmoja, ni mtoto wa khalati yake Mtume. Amekwenda pale akamwambia, nimekuja kwako wewe Muhammad, naomba unisikilize. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, qul ya Abul Walid, sema ewe Abul Walid. Amwambia, ye Muhammad, haya uliokuja nayo hatuyajui sisi, lakini kuna mambo ambayo kwamba mimi nimekuja kukueleza. Ikiwa tutakubaliana, basi sisi hatuna shaka na wewe, sisi hatuna tatizo na wewe, sisi hatuna balaa na wewe. Jambo la kwanza, ikiwa haya uliokuja nayo wataka mali, uwe ni mwingi wa mali kwetu sisi ya Muhammad. Sisi Makureshi tuna mali, jamaana laka amwalana, tutakukusanyia mali yetu mpaka uwe ni aktharu amwalan, wewe utakuwa uko juu yetu sisi. Ebe Abul Walid yaeleza haya, ikiwa wewe Muhammad haya unaosema kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, muabuduni yeye, okokeni na moto, mimi ni mtume kwenu nyinyi. Ikiwa wataka mali kwa kupitia njia hii Muhammad, sisi tuko tayari kuyakusanya mali yetu tukupe. Jambo la pili, ikiwa haya unayoyazungumza wewe Muhammad, wataka ufalme kwetu sisi, wataka cheo kwetu sisi, basi sisi tuko tayari kukupa hicho cheo, ukawa wewe ndiyo mfalme wetu, ukawa wewe ndiyo kusema juu yetu sisi. Tunamsikiliza tu. Kamwambia jambo la tatu, Muhammad, ikiwa haya unayozungumza ni wenda wazimu uliokupata, basi sisi tutakutafutia daktari na tujitolee, usitoe hata santi moja yako wewe Muhammad, sisi tutatoa akuhudumia mpaka pale utakapopona urudi katika hali yako. Alipomaliza akanyamaza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, aqad faragta ya Abul Walid, hivi ushamaliza ewe Abul Walid? Ushamaliza kueleza unayozungumza, ushamalizana nayo? Akamwambia, naam ya Muhammad, nishamaliza. Sasa nakusikiliza wewe. Je, katika haya mambo matatu wewe ni gani liko kwako wewe? Wataka mali, wataka ucheo, ama ni wendawazimu umekupata? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani? Asimjibu kwa maneno ya kiakili. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza kusoma Suratu Fussilat, akaanza kuisoma Bismillahir Rahmanir Rahim, Hamim, tanzilun min rabbil alamin. Akazisoma ayat takriban karibu 15 mpaka akafikia katika sajda. Riwaya yatwambia alipofika Bwana Mtume Muhammad kusoma aya faqul andhartukum sa'ikata mithla sa'ikata adin wa thamud, sa'ikata adin wa thamud. Alipofikia aya hini, Abul Walid aliweka mkono kwenye mdomo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yani ishara kwamba Abul Walid katika maneno yalosomwa ameelewa kwamba haya siyo maneno ya mtu, haya siyo maneno ya mshairi, haya siyo maneno ya mtu hivi hivi, haya yana ukweli ndani yake, kwa sababu ni Mwarabu. Qur'ani yaifahamu licha ya kwamba hajaielewa vizuri, lakini yanaposomwa ile Qur'ani, kwa kuwa yeye ni Mwarabu, hahitaji tafsiri, automatically yaelewa, kwa sababu Qur'ani imekuja kwa Uarabu, kwa lugha ya Kiarabu. Lakini kilichomzuia nini? Hasad. Hasad ndio iliyomzuia Abul Walid. Na hapa ndio tutakuta kwamba kuna baadhi ya mambo wewe utakuwa unayafanya, unazungumza, unaelekeza, ni ya ukweli, lakini katika familia yako kuna watu hawapendi, kuna watu wanakusudu, kuna watu wanakupiga vita. Mithili kama hini, Abul Walid ameisikiliza Qur'ani mpaka mwishowe. Rawi wa kisa asema Abul Walid ameangusha mikono nyuma hivi, akaegemea mikono asikiliza ile Qur'ani namna inavyoshuka na namna inavyoeleza. Asema alipoondoka pale Abul Walid hakuhitaji maelezo zaidi, aliondoka akarudi. Akifika kule katika bunge lao apambana na jibaba korofi Abu Jahal. Abu Jahal akamwangalia Abul Walidi akasema, faqad rajaa Abul Walid bighairi alwajhi alladhi dhahaba. Abul Walidi amekuja kwa uso ambao sio ule alokwenda nao. Huyu kuna kitu. Qul ya Abul Walid ma waraak, jambo gani wewe limekupata ewe Abul Walid? Sema acheni machezo nyinyi. Mimi nimekwenda kwa yule bwana, nimemueleza niliomueleza, tulioafikiana, lakini amenieleza maneno, amenisomea maneno mpaka mimi mwenyewe nikaingiwa na ubaridi. Asema angalia, saharaka Muhammad, wewe tayari shapigwa kombora, shakwenda ukarogwa huko, alafu nakuja unatuambia Muhammad amekusomea maneno. Yani pale pale wamebadilisha Qur'ani, wakamfanya mtume ni muogo, wakamfanya mtume kwamba ni mchawi. Huyu Abu Walid ashakwenda akarogwa huko, akaja kutubadilishia maneno hapa. Sisi tumeelewana kivingine, anaenda anakubali kurogwa. Haya ndiyo mambo katika mambo ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekumbana nayo, ameenda kupatana nayo. Miongoni mwa mambo ambayo amekumbana nayo Mtume baada ya kurejea Abul Walid, Makureshi hawakutosheka, wakatuma ujumbe wa pili. Ujumbe huu ikawa ni kwenda kumzuia Muhammad kwa yale ambayo kwamba yayazungumza. Ujumbe hunu umekusanya watu wengi ndani.
Akiwemo yeye Abul Walid. Wakamweleza kwamba bana, haya unayoyataka wewe sisi hatuko tayari nayo, lakini twataka ufanye jambo hili. Jambo gani? Tuwe na siku utamwabudu, utawaabudu miungu yetu, na wewe tuwe na siku sisi tutamwabudu huyo Mungu wako. Yani wakafanya musawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutaka kuyathibitisha yale kwamba Qur'ani na Uislamu umehifadhiwa, Mwenyezi Mungu akatwambia, inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila fasbir lihukmi rabbik wala tuti' minhum athiman au kafura. Muhammad, achana na hawa watu. Qur'ani sisi tutaihifadhi, Uislamu tutauhifadhi, na wewe tutakuhifadhi. Subiri, usiwe na matatizo yoyote, achana na hawa wenye kufanya makosa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, innahu ma bi ma taqulun, haya munayoyasema, ma ji'tu bima ji'tukum bihi atlubu amwalan wala sharafan fikum wala almulka alaykum walakin ba'athani Allahu ilaykum rasulan wa anzala alayya kitaban wa amarani an akuna lakum bashiran wa nadhiran fa uballighukum risalati rabbi wa nasahtu lakum fa in taqbalu minni ma ji'tukum bihi fahuwa hadhukum fi dunya wal akhirah wa in tarudduhu alayya asbir li amri llah hatta yahkuma baini wa bainakum. Haya niliyokuja nayo mimi si maneno yangu, siyo yangu mimi, lakini haya mimi nimetumwa na Mwenyezi Mungu. Ikiwa mutayakubali, basi ni bora mutakuwa mumejichukulia fungu kwenu nyinyi mbele ya Mwenyezi Mungu na duniani, lakini mkiyakataa, basi mimi sina cha kuwafanya. Na ndio utakuta Mwenyezi Mungu amwambia Mtume baada ya kuona shida, dhiki ya kuwalingania watu wake na hawakubali, Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, la'allaka bakhi'un nafsaka, wewe utaiangamiza nafsi yako, ala atharihim in lam yu'minu, ikiwa utalazimisha wewe utahuzunika, wewe utasikitika kwa yale unayoyapata, utakwenda kujiangamiza. Muhammad, wewe kuwa na subra, usiwe na matatizo yoyote, usivunjike moyo, endelea na dawa yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawa mabwana walitaka mambo haya, mambo yenyewe Mwenyezi Mungu aliyataja ndani ya Al-Qur'anul Karim. Walikwenda wakamwambia Mtume Muhammad, ima ututolee, ikiwa wewe kweli ni mtume, tutolee shamba ambalo kwamba ndani yake lapita mito, kisha kama si hivyo uwe una bustani lenye mitende ambayo kwamba ni tofauti na hii ni yetu, au tusqita samaa, au tunyesheleze mvua. So wadai ni mtume, fanya haya mambo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjibu mtume kumpa majibu kwamba wajibu hao, waqalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a au takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira au tusqita as-samaa kama za'amta alayna kisafan au ta'tiya billahi Wal malaikatu qabila au takuna laka baitun min zukhrufin au tarqa fi samai walan nu'mina liruqiyatik hatta yanzila alaina kitaban naqra'uhu. Maneno haya Mwenyezi Mungu akawa anaeleza kwamba Makureishi walipomwendea wamwambia, hatutokuamini Muhammad mpaka utufanyie haya tunayoyataka, ututolee bustani. Jamanini, bustani hili ni lipi? Liwe bustani hilo litapita mito katikati yake. Mimi ni mwanadamu jamanini, siwezi hayo. Kama vile ambavyo wewe na mimi, wewe huwezi na mimi ni mwanadamu hivyo hivyo. Ikiwa hilo huwezi Muhammad, au takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin fatufajjira al-anharu khilalaha tafjira. Fanya hayo. Ikiwa huwezi hayo, au tusqita samaa, utushukishie mvua, tunyesheleze mvua wakati ambao kwamba hatuitarajii. Kwani hilo ni zito kwa Mungu? Ni zito kwa Mungu? Hilo sio zito. Mwenyezi Mungu ana uwezo kuliteremsha wakati huo huo, lakini Mwenyezi Mungu la yumli lidhalim. Wakamwambia, ikiwa hilo pia huwezi, ta'tiya billahi wal malaikatu, la haula wala quwwata. Wewe wasema una Mungu, tuletee huyo Mungu hapo na malaika wake walete hapa. Ya Rabbi, haya mbona mazito? Kisha wamwambia, ikiwa huwezi, panda uende zako mbinguni. Kila jambo lililosemwa zito, kila lililoangaziwa zito. Tume afanye nini? Tume amwelekea Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ukiniacha nitafedheheka, nihifadhi. Wamwambia hatutokuamini hata ukapanda mbinguni. Yaani haya mumeyataka, na kisha wamwambia hata ukapanda hatutokuamini. Na haya ni mambo yako katika mujtamaa wetu, tuko nao, twaishi na watu kama hawa, watu wenye inadi kama hivi twaishi nao, ndugu zangu, tunao majumbani, tunao kwenye mafamilia, tunao mitaani, tunao katika miji. Sikiza jawabu la Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kumsaidia Bwana Mtume Muhammad, kwa kuwa ashahidi kwamba tutakuhifadhi na tuuhifadhi Uislamu, akaweza kuleta jawabu akawambia, subhana subhana rabbi, utakatifu ni wa Mola wangu. Hal kuntu illa basharan rasula, mimi sina lolote, sina chochote, sina nguvu yoyote, sina uwezo wowote, ila mimi ni mwanadamu, lakini nimetumwa. Ona jawabu la Mwenyezi Mungu, subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula, sikuwa mimi ila ni mwanadamu kama wewe. Tofauti yangu na wewe, ana rasulun, mimi nimetumwa na Mwenyezi Mungu. Hapo tu ndio tunatofautiana, lakini kama ni ubinadamu tuko sawa. Haya ndio moja katika mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametujalia kuyaeleza. Yako mengine, lakini Mwenyezi Mungu akituafikia kila la kheri, tutakuja kuyaeleza katika Ijumaa ijayo, ili tuangalie mbele. Kuna mambo mazito Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye amekumbana nayo, mazito makubwa, tena kwa kupitia jamaa zake wa familia. Lakini tuangalie haya mawili tu, tujitathmini mimi na wewe. Je, katika haya mawili tuyapitia hatuyapitii? Tukiangalia kwa mtazamo wa haraka haraka tutakuta Tena kwa sana, kwa sababu wewe na mimi waweza kuwa waeleza mtu bana fulani, Mwenyezi Mungu hataki hivi, Mwenyezi Mungu atakufanye hili, Mwenyezi Mungu aeleza lile, lakini yule mtu akakuangalia asema, hata wewe ndio kuniambia. Yani inadi ambayo kwamba watu wanayo, inadi hizi hazikuanza leo na jana, zimeanza kuanzia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa wewe ni baba ndani ya nyumba yako wahusudiwa, ikiwa wewe ni baba ndani ya mujtamaa wako wahusudiwa na familia, ujue hukuanza wewe, ameanza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusudiwa. Ikiwa wewe ni imamu wa msikiti wahusudiwa, haukuanza wewe kuhusudiwa, ameanza Bwana Mtume. Ikiwa wewe ni ustadhi wahusudiwa, hukuanza wewe, ameanza Bwana Mtume. Utakavyokuwa, ikiwa ni uhasidi, ikiwa ni chuki, ikiwa, ujue hukuanziwa wewe, ameanziwa Bwana Mtume Muhammad na masahaba zake, na huo ni msururu unaendelea ila yaumil qiyama. Kwa hivyo tumeona mambo mawili katika mambo ambayo ameweza kuyapata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kukumbana nayo katika da'wa yake, na haswa sana ukiwa wewe ni mtu mwenye kulingania, basi lazima ukubali kwamba utapitia matatizo kama haya, utapitia mashaka kama haya, utapitia balaa nzito nzito. Kwa nini uyapitie haya? Kwa sababu Mtume asema alulamau warathatal anbiya, wale wanavyuoni. Wewe ukijua unafanya kazi ya Mwenyezi Mungu, ujue lazima upitie, lazima ugongwe tu, hakuna budi, utapigwa kila aina ya kombora na lazima ulikubali. Kwa hivyo tuwe ni waja ambao tutaangalia uslubi gani Mtume Muhammad ameweza kujiepusha na yale ambayo kwamba Makureshi wamempiga nayo. Ni uslubi gani Mtume ameutumia katika hali ya kujiepusha na watu kama hawa. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa huwa asdaqul qailin. Fa idha qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.